Nataka kuingia ndio muujiza mwingine huwa anaingia mbele yangu. Manake ni kwamba hata majibu yake yenyewe inaonyesha hana tumaini tena, inaonyesha ameshakata tamaa, inaonyesha amesharidhika na hali yake. Wakati mwingine kuna hali zingine huwa tunaishi ndani yake mpaka Mungu akituangalia anaona tumetosheka kwenye ile hali. Ndio unaona wakati mwingine Yesu atakuja kwako amevaa sura ya mtu akuulize, jamani, ungetaka kazi? Unasikia anasema, unajua siku hizi Kenya kumeharibika sana. Siku hizi inategemea ni nani nani. Hajakuuliza nani ni nani, amekuuliza ungetaka kazi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Juzi nilikuwa nauliza, nafikiri ni Saimo. Saimo huwa na nikamuuliza swali. Nikamuuliza Saimo, nikanimuuliza bei ya kitu fulani. Nikamuuliza Saimo, kitu fulani ni shilingi ngapi? Badala ya nijibu ni shilingi hizi, alianza kunieleza, unajua hata sijaenda, hata ile kitu ulikuwa umesema bado sijajua hata inauzwa wapi. Yaani anaeleza stori zingine haziko kule uliuliza. Na tuna watu wengi sana ambao wako na lile tatizo. Unaenda kwa mtu unamuuliza, jamani, unataka kuwa mzima? Anakwambia unajua mimi nilizaliwa nikiwa na matatizo. Unamuuliza, unataka kuwa mzima? Anakwambia mimi watu wangu hawanipendi tena. Unamuuliza, unataka kupata uponyaji? Anakwambia kwetu hakuna mtu ananijali sa tena. Unamuuliza, sijakuuliza kama kunaye anakujali, nimekuuliza ungetaka kazi? Anakwambia unajua siku hizi hata kuajiriwa ni ngumu sana. Unamuuliza kuajiriwa ni ngumu sana kwa nini? Jirani aliajiriwa ndio, na kwa nini wewe usiajiriwe? Anakwambia sijui. Kuja miaka 5 iliyopita akakoroga maji kwenye birika, wengine wakaingia, mimi bado sijapata nafasi. Yesu anamwangalia anamuuliza, wewe mzee, shida yako ni nini? Muulize mwenzako, shida yako ni nini? Majeshi, majeshi. Mara nyingi Mungu anataka twende direct to the point. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Yesu kwa sababu ni wa huruma nyingi akamwambia, simama, jitwike gondoro yako uende. Majeshi, majeshi. Simama, jitwike gondoro lako uende. Maandiko inasema jamaa akaamuka na akaenda. Imetegemea imani ndogo tu. Yesu hategemei circumstances. Yesu wa Nazareti tunayemwamini haangalii ukoo wako, haangalii historia yako, haangalii masomo yako, haangalii watu wenu waliokuleta wakakuacha, haangalii hali yako umekaa nayo miaka mingi ama miaka midogo. Kunaye aliyekaa kwenye maisha ya dhiki, kwenye maisha ya mateso, akiwa amepooza miaka 38. Lakini siku moja ambao haikuwa mbali sana, si Yesu Kristo wa Nazareti akatinga pale, na alipoambia muujiza wake ukafika. Majeshi, majeshi. Na leo Yesu Kristo wa Nazareti anatembea katikati yetu. Yesu Kristo hajatusahau. Wakati huu ambao bado tuko katika mudu wa kusherehekea Pasaka, Yesu Kristo ako katika hali ya kufufua kazi za watu. Ako katika hali ya kuinua maisha ya mtu ambayo imemlemea. Ni kweli umelala kwenye maisha yako miaka mingi. Ni kweli tatizo lako limekunyemelea miaka mingi. Ni kweli unaweza kuwa umekaa kwenye dhiki miaka mingi, mwaka moja, miaka miwili, miaka mitano. Kunaye aliyekaa katika tatizo lile lile miaka 38. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Majeshi, majeshi. Maandiko inasema ya kwamba yeye hajabadilika. Yeye ni yule yule.
Yeye anatembea hata wa leo. Alikuweko miaka 2000 iliyopita na leo pia anatenda ile kazi. Ukisoma maandiko unapata ya kwamba maandiko inasema ya kwamba alisulubishwa msalabani, akazikwa. Baada ya siku tatu yule Yesu Kristo akafufuka, na leo yu hai tena, ako duniani tena. Unaweza kuwa hujamuona kama Yesu tena, lakini ako ndani ya watu. Majeshi, majeshi. Na leo yuko hapa. Haijalishi umekaa kwenye tatizo lako miaka mingapi, haijalishi wamekuonea miaka ngapi, haijalishi mateso yako imekaa miaka ngapi, miezi ngapi, Yesu Kristo leo anakuuliza, wataka kuwa mzima? Unaweza kuwa umeonewa sana, unaweza kuwa unasikia umenyong'onyea, unaweza kuwa unasikia biashara yako haiendelei vile ulikuwa unataka, inaweza kuwa unasikia watu wa familia hawakupendi tena, unaweza kuwa unasikia mbona hawanipendi tena, mbona wananiita majina ya aibu aibu. Nataka nikwambie ya kwamba aliyetembea kwenye birika leo yuko hapa kwa jina la Yesu, na atatembea leo kwenye maisha yako. Haijalishi wamefanya nini kwenye maisha yako, haijalishi wamekukanyanga namna gani, haijalishi wamekupindua pindua namna gani. Inaweza kuwa ni ugonjwa, kama mtu huyu alikuwa amepooza, lakini Yesu yule ambaye alimuinua katika hali yake ya dhiki, hali yake ya kupooza, leo yuko hapa kukuinua kutoka hali yako ya dhiki, hali yako ya taabu, hali yako ya kilio, katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Napenda Mungu wetu sana, kwa sababu kuna stori moja kwenye kitabu cha Kutoka. Siku moja wana wa Israeli walikuwa utumwani, kama vile unaona huyu mtu alikuwa kwenye utumwa, lakini maandiko inasema ya kwamba wakiwa wako kwenye utumwa Misri, wanateseka, wanahangaika, wamepewa kazi nyingi ya kutengeneza matofali. Hey. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yaani wako pale wanatengeneza matofali. Ikafika wakati Musa akaenda kwa Farao wakiwa na ndugu yake Aroni, wakamwambia Mungu ambaye anaitwa Niko, ambaye Niko amenituma. Na kweli walikuwa wametumwa, na amesema waache watu wake waende wakamtumikie. Akawaambia, nyinyi mko idle, that is why you are coming to disturb. Yani mko bure, yani hamna kazi mnaendeleza. Maandiko inasema ya kwamba Farao mwenyewe akawafukuza, na kweli Haruni na ndugu yake Musa wakaondoka wakaenda. Maandiko inasema ya kwamba Farao akakasirika sana, akaenda akaambia officers ambao walikuwa wanasimamia, ongezeni wao kazi, kwa sababu hawana kazi wanaendeleza. Maandiko inasema ya kwamba wakaongezewa kuota ya matofali na nyasi ikasemekana hawatapewa. Kwa hivyo asubuhi wanaenda wanatafuta nyasi, alafu ile kuota tu wanaitengeneza. Sio rahisi. Umezoea kuletewa vitu, umeambiwa sasa jihangaikie, nenda ukatafute nyasi kisha kuja utengeneze ile robo. Wakawa wanahangaika kweli, wakawa wanalia kweli kweli. Mungu alikuwa amewapa ahadi, amewaambia watatoka Misri baada ya miaka 400, lakini wako utumwani miaka 400 imepita, wako pale pale. Miaka 410 imepita, wako pale pale. Mateso ni mengi, kilio ni kingi, lakini hakuna mtu anawajibu. Wakakaa miaka 120. Na waza wakiwa pale, kuna wengine walikuwa wanauliza hivi, Baba Mungu alisema atatutoa utumwani baada ya miaka 400, imekuwaje tuko hapa? Kwani malaika wa kututoa bado hajaja? Ni yule malaika wa kukoroga birika, hajaja bado. Wakangojea, ikafika miaka 430.
Style. Leo ni wakati wetu wa kubadilisha style. Tumekaa utumwani miaka mingi sana. Tumekaa kwenye hali ya maskini miaka mingi. Leo nimeamka nikasema hakuna. Sijaridhika na hii maisha ninayoishi. Muulize jirani yako, umetosheka na hii maisha? Majeshi anakwambia anaipenda sana, si ndio? Yaani nikawa naambia Mungu, yani haitoshi. Juzi wakati nilikuwa natangaza kuhusu viti, nilikaa nao viongozi. Nikawa nawaambia mimi nataka tuwe na viti vyetu. Majeshi, majeshi. Na nashukuru Mungu kwa sababu tayari sasa hivi pledges ni 140. Ndio hivyo sasa. Na bado tunasonga. Hiyo ni ya pledge mpaka mwezi wa 6. Wale ambao wanatuwatch online, jamani mnafanya kazi nzuri. Majeshi, majeshi. Na hii viti by mwezi wa 6 mwisho tutakuwa na viti 300. Mwezi wa 9 tutakuwa na viti 1000. Na sio viti vya kuweka, bali tutakuwa na watu wa kuzikalia kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Asubuhi ya leo nimekaa nikamwambia Mungu nimechoka kuwa mchungaji wa kanisa ndogo. Nikamwambia Bwana, ulisema ya kwamba tutachunga kanisa la maelfu. Nikamwambia haitoshi kuchunga watu 200, haitoshi kuchunga watu 100, haitoshi kuchunga watu 500, lazima tuchunge watu 2000, 200,000 kwa jina la Yesu. Shakata na poposhia raba. Nikaa nasema nimeshachoka mimi. Nikamwambia Bwana nimechoka na maisha ya umaskini. Nimechoka na maisha ya kilio. Nimechoka na maisha ya dhiki. Kama wewe hujachoka, anayekuongelesha leo ni mtu ambaye amechoka na maisha ya umaskini. Ni mtu ambaye amechoka na maisha ya kuombaomba. Ni mtu ambaye amechoka na maisha ya kukaa kwenye nyumba ambao ni kama jikoni. Majeshi, majeshi. Ninayemwamini Mungu ambaye ni Mungu wa miungu, ni Muumba wa nchi na dunia, na maandiko inasema ya kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Majeshi, majeshi. Tunayemwamini ana uwezo wa kubadilisha mambo. Leo ni wakati wetu wa kubadilisha style. Tumeomba sana, tumepiga piga sana, lakini leo ni wakati wetu wa kubadilisha mambo. Tuseme kama wana Israeli, lakini wakati wa kumlilia Bwana umefika kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Maandiko inasema wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Walipomlilia, maandiko inasema Yehova akiwa juu mbinguni akanyamaza hivyo, akanyamaza, anasikia kilio, kilio cha wazee, kilio cha wamama, kilio cha wanayouth, kilio cha watoto. Akasema na sasa kilio cha wana wa Israeli kimefika mbinguni. Na leo kwa jina la Yesu, kilio chako kisikike juu mbinguni kwa jina la Yesu. Kilio ya kuonewa, ya kwamba umeonewa sana, ya kwamba umeteswa sana, ya kwamba umekaa kwenye hali ya umaskini. Kila mwisho wa mwezi kunaye anakuja anabisha mlango, anakwambia lete kodi ya nyumba. Hatari sana. Na wakati mtoto amefukuzwa, huwezi ukamwendea ukamwambia mtoto amefukuzwa, naomba unipe 2000 nikalipe visa, kupei. Hata ukimwita harambee hakuji. Yaani mimi ni mtu ambao nimechoka kweli. Nafurahi kwa sababu nakumbuka nyumba ya mwisho ambayo tulikuwa tunaishi ilikuwa Githurai, na sijasahau kwa sababu nyumba yenyewe tulifungiwa hata sijui ni mara ngapi, mpaka karibu tufanye historia pale. Yaani tumefunga, hata kama yule shangazi analea watoto amefunga, ameondoka, akirudi wameweka kufuli mbili juu, kadogo na kubwa, huwezi toa. Mlango wenyewe ya chuma. Ikafika mahali watoto mpaka jirani wanawauliza, hivi mnahama? Hawajui nyumba imefungwa. Wanaambia hapana, tunaenda kwa anko, nyumba imefungwa. Yaani ndio hivyo, ikafungwa mara ya kwanza, ikafungwa mara ya tano, ikafungwa mara ya 10, mpaka mzee akazoea kufungiwa nyumba. Nakumbuka siku moja alikuja, nilikuwa nafanya kazi Oyugis. Alipokuja hiyo jioni, ilikuwa Friday, akaniambia sijalipa nyumba hii mwezi na tayari siku wiki mbili inaenda kuisha. Nikamwambia waambie wakalie advance kwa sababu kuna deposit ile mnalipanga. Akasema hawakubali. Nikamwambia sasa unaona tutafanyaje? Akaniambia hata asubuhi nikiamka najua hawatakuwa kwa hiyo nyumba, watakuwa ishafungwa. Nikamuuliza sasa tufanyeje? Akaniambia wewe usijali, tulale, Mungu ataisoti yenyewe. Majeshi majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Najua naongea na mtu ambao amepitia maisha ya aina hiyo. Ni maisha ya aibu kweli, na ikafungwa kweli. Jioni hiyo naona simu inapigwa, wanauliza tunaenda kwa anko yupi dadi? Akauliza mnataka kwenda kwa yupi? Kwa sababu hata hana choice sasa. Akamwambia endeni, mnataka kwenda gani? Kaambia tutaenda kwa yule wa hapa anaitwa fulani, lakini nyumba yake haina sitting room. Iko na sitting room lakini ndio bedroom. Ndani yake akanyamaza, akajua watajisoti mbele kwa mbele. Majeshi majeshi. Hiyo ndio tatizo ya kukaa na watoto ambao wanajua kuna sitting room kama wale wapita. Ukiwaweka nyumba ni sitting room na ni kitchen na ni bedroom, kinaumania pale. Siku hiyo ujue village mzima itajua ya kwamba walikuwa kwa shangazi ambao kitchen ndio bedroom na stool tu ndio meza. Majeshi majeshi. Na wanaambiwa wakalia, alafu wanaambiwa wawekelee chakula, hawajazoea. Wanasema huko ni kumbaya, kameza ni kandogo, alafu tunaambiwa tuwekelee chakula, baadaye tunaambiwa tukalie. Kwani ndio watu wanakalianga meza na ndio wanawekelea chakula? Wao hawajui ni stool. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie hivi, unaweza kuwa umepita mambo kama haya, unaweza kuwa umepita mambo mazito. Kunaye ambaye alipita miaka 38 bado amelala, amekata tumaini. Alikuwepo wa staili yake ambao alikaa amepooza, anasubiri mtu wa kumhurumia, lakini hayupo. Anasubiri shangazi yake akuje, angalau amwambie wache nikae hapa, hapa ndio malaika akitibua maji nikuingize, lakini alichoka na hali yake. Alikuwepo ambao alichosha watu na hali yake ya maisha, alichosha watu na hali yake ya magonjwa, alichosha watu na hali yake ya umaskini. Alikuwepo. Unaweza kuwa hali